Je, mtoto mwenyewe yuko salama?
Ndiyo, hana shida, yuko vizuri.
Mtoto mwenyewe yuko wapi?
Faradi, naombeni njia, naombeni njia, nina habari nzuri kwa ajili ya makuhani, naombeni njia. Ni habari kwa nipeni njia jamani, nipeni njia na makuhani. Mahabu, nina habari kwa ajili ya makuhani. Nisikilizeni jamani, nina habari za ajabu.
Ni habari gani ulizokuwa nazo zinaokufanya unahemea juu kama mbwa?
Nilikuja na chumbia kutoka Galilaya.
Je, unazo habari kutoka kwa nyumba ya Zakaria?
Je, mke wa Imrani mwenyewe ashajifungua?
Ndiyo, alishajifungua na mtoto aliotakiwa kuzaliwa ni Mathani, lakini sasa aliyezaliwa ni wa kike.
Anasemaje huyo?
Umesema wazaa wa kike?
Ndiyo, wa kike. Na kama ungelikuwa pale, mwangalie sura za watu waliokuwepo pale, namna zilivyokuwa na huzuni, utadhani sijui umefiwa na nani. Wala ilikuwa ni kichekesho.
Lazima tukitambulishe kikao hii hali iliyotokea. Ni nzuri.
Nzuri sana.
Hivi unayo habari mahaba?
Sina, labda nika wewe.
Hakuna muda wa kupoteza, nina habari nzuri kutoka Galilaya na lazima unipe zawadi baada ya kuisikia.
Ni habari gani? Usiniambie kwamba mama mtoto kafa na mwanaye.
Hapana, wote wako salama kabisa.
Sasa ni habari nzuri ipi unaoleta? Au mtoto umenia kwa wa kike?
Huo ni upumbavu kabisa, mnapigwa pesa mazembe. Nini si ulipewa mafunzo yote ya kulinda mipaka ya kaskazini, mnafeli wapi na mkapewa silaha za kutosha? Ninyi mmekaa mnasinzia tu na sijui ilikuwaje mpaka hakuzungukeni.
Walitupiga ambush kutokea juu, hatukupata njia yoyote ya kupambana nao.
Na wengine walikuwa wangapi?
Walikuwa wachache, lakini upambanaji wao kama jihadi.
Ila hizi fununu za Masihi ndizo zilizowapa nguvu. Kiukweli hatujawahi kuona upambanaji kama ule. Tulituma ujumbe kwa Warumi kabla ya, hatukupata majibu yoyote.
Kiukweli mheshimiwa, ujumbe wao ulifika, lakini hatukupata kwa muda, na mpaka tulipoupata vita vilikuwa vimeshakwisha, na ndio maana tulishindwa kwenda kuwasaidia, na walishambuliwa na Wayahudi wenye silaha. Lakini nilikutahadharisha kuhusu jambo hili kabla.
Mheshimiwa, na habari nzuri kwa ajili yako. Yule mtoto ni wa kike.
Ni muda wa maandalizi.
Vipi, umepata habari yoyote kuhusu MASIHI?
Ndio maana yake MASIHI amezaliwa, na lazima makuhani walijua hili. MASIHI waliokuwa tumesubiri na kututia presha amebadilika kwa kike. Mnaweza mkaondoka, bahati ipo upande wenu.
Asante mheshimiwa, asante sana.
Hakuna anayeweza kuhadithia furaha niliyokuwa nayo. Unajua kwa nini? Kwa sababu niliogopa. Niliogopa huyu MASIHI kuja kunichukulia ufalme wangu wa Kiyahudi, lakini ile hofu yote niliyokuwa nayo imeondoka. Hebu angalia mambo yalivyobadilika. Sikutarajia haya kwa muda huu, kwamba mafanikio yangu yatakuja kwa staili hii, eti mtoto wa kike.
Dada mkubwa usihuzunike sana pindi Mungu anapofanya maamuzi yake.
O Mola wangu, nilitoa nadhiri katika moyo wangu ya kwamba mtoto nitakayemzaa nitamfanya kuwa mtumishi wako, na huyu hapa ni wa kike, tafanyaje? Na nilishapoteza matumaini, sina kilichobaki.
Hivi Imrani hakuwahi kukwambia kwamba utazaa mtoto mwenye miujiza atakayekuja kuponya vipofu na kufufua wafu kwa amri ya Mungu? Dhahiri inaonyesha kwamba utabiri wa Imrani sio au.
Ndiyo hivyo,
Na unajua manabii husema walichoambiwa na Mungu, na mitume hawazungumzi isipokuwa ni ufunuo.
ndiyo nalijua hilo.
Ukweli hajakudanganya. Mtoto tunayemsubiri atakuwa mtu mkubwa na atazaliwa katika mama aliyekuwa bora zaidi, bora zaidi kuliko hata wewe. Atazaliwa katika mama mwenye ngozi safi, damu safi iliyojaa imani. Umeelewa? Ana
Kwa hiyo huyu ni mama MASIHI.
ni huyo binti aliyoko mikononi mwako. MASIHI aliyetabiriwa atazaliwa na binti yako. Hicho ndicho ulichomwomba Mola wako. Mungu anajua hakuna mwingine zaidi ya binti aliyoko mikononi mwako. Ana utukufu ndani yake, utukufu ambao hajawahi kuwa nao mtu yeyote kabla yake. Ni lazima tumwekee ulinzi wa kutosha, na kama Wayahudi watagundua kuhusu hili, maisha yake yatakuwa hatarini. Hawatoacha hili jambo liwe.
Ee Mwenyezi Mungu, pokea sadaka hii kutoka kwetu.
Mji wa Galilaya sasa umetulia kutokana na vurugu.
Kiukweli Mahabu,
Kilichotokea usiku wa jana katika mji wa Galilaya kimefanya mji huu utulie, na hatuna budi ya kumshukuru Mungu kwa hilo.
Kijana aliyetarajiwa kuwa mwokozi wa Wayahudi, sijui imekuwaje tena.
Hamna cha kijana, hamna cha mtume, hamna lolote. Na Mungu asambaratishe wote wanataka kuigawanya hii dini yake.
Na sasa hivi wale maskini wote waliokuwa wakimzunguka Zakaria watamkimbia baada ya kuwa matarajio yao waliokuwa wakiyatarajia yote yamefeli.
Kama kweli Zakaria ni mtume wa Mungu, basi na mimi ni malaika mkubwa sana huko mbinguni, au sio jamani? Lakini mabawa yangu yapo wapi? Huenda mti wangu ipo naenda.
Naona hapa kuna sura zilizogubikwa na huzuni. Hivi wewe David na wewe Joshua, ina maana hamjui kinachoendelea hapa tulichokizungumzia au ni ujeuri wenu?
Mimi nawashangaa mnavyojipanga kuwakataa manabii. Si ndilo mnalofanya hapa?
Ni jana tu wewe ukazungumza kwa sauti kubwa kuhusu uhusiano na manabii. Katika uliyosema ni lazima kuwafuata manabii bila kuhoji maswali, si ndio?
Hakuna anayekataa kuwafuata manabii au kuwatii, isipokuwa wewe ndio hujaelewa hili jambo limekuja kitofauti.
Mbona mnaukataa unabii wa Zakaria? Anafanya kazi ngumu kama fundi seremala, analisha familia yake, pia anasaidia majirani. Hajawahi chukua kitu kwa Herode. Jiulizeni wenyewe, alishawahi kuchukua cha mtu? Jibu ni kwamba hapana.
Lakini hivi ndivyo maskini na mafukara wanavyoishi, au sio? Kama kweli Zakaria ndikuwa ni mitume, huona hana chochote cha kumnufaisha, na pia hakuna malaika upande wake. Hivi hamjachoka tena uongo wa Zakaria? Imenzeni ishachoka.
Hivi mimi nimetafsiri vipi uongo wake? Hata sasa sijui chochote kwake isipokuwa hate, na wala si mpenda dhambi, na hajawahi kutumia dini kujaza mifuko yake.
Alafu wewe dogo huna adabu, unafoka mpaka mbele ya Mahabu.
Samahani sana rafiki yangu Mahamu, ningeshangaa kwani mkoo kama wewe ungewaachia watu amkashi ndugu yako Zakaria. Zakaria ni kigizo chema pamoja na hayo, au mnasemaje?
Haya yanatosha kwa leo, rudini kazini wote.
Inakuwaje dogo?
Mbona upo kimya?
Ni Daudi na Joshua mara kwa mara huongea ukweli.
Eti ukweli?
Inaonekana sisi ndugu zake na Zakaria ndo maadui zake wakubwa.
Ndiyo, ndivyo watu wanavyosema.
Kwa nini na mimi nataka kwetu
Kutudhalilisha tu, tutakubalije?
hivi? Mmesahau Zakaria baada ya Imrani, yeye ndo mteuliwa namba 6 kuwa mkuu wa ukoo wetu.
Nimevutiwa na ulichosema. Zama za kina Imrani na Zakaria zishapitwa na wakati.
Na ndiye hivi mnajua kwamba watu wengi wana hasira sana na Warumi na Herode wao kutokana na manyanyaso.
Naamini unachosema.
Siasa ni mchezo unaochanganya sana vijana. Wayahudi walikataa kuchanganya imani na siasa, wakidai kwamba kufanya hivyo ni hatari. Lakini sisi kwa kutumia siasa tumefanikiwa na kulidhibiti hili hekalu. Sasa tunafanya ibada ya dini yetu bila wasiwasi, chini ya ulinzi wa Herode na jeshi lake. Sasa tunakosea wapi? Niambie. Na hayo ni mafanikio kwa wana wa Israeli. Tunachokifanya ni kulinda maslahi ya taifa la Kiyahudi.
Nina imani na wewe kutokana na elimu uliyokuwa nayo, lakini sasa yote uliyosema yanapingana na niliyofundishwa. Unajua mimi ni mwanafunzi wa Zakaria na nilikuwa mfuasi wa Ibrahim. Ninaamini kwamba ni manabii wa ukweli.
Sijawahi kuwa na shaka nao kabisa. Lakini sasa
Nuhu, na mimi sina shaka kwamba wewe ni mtu mwenye akili sana. Ulishawahi kusikia nabii anatoa utabiri wa uongo? Kila mtu hapa anajua nabii hawezi kudanganya.
Nuhu, haujisikii vibaya pindi unapowasikia watu wanazungumzia familia yako kwa ubaya? Hautajisikia vibaya Nuhu utakapoanza kupoteza heshima na mafanikio yako? Acha mambo ya kitoto. Unatakiwa wewe ndio uwe mwalimu ajaye katika hekalu hili. Lazima uwe na heshima kwa sababu una nafasi nzuri katika hekalu. Haina haja ya kusikiliza uzushi na uvumi unaoendelea. Uwe ni kijana, lazima uenjoy maisha yako. Lazima uwe na mke mzuri na nyumba nzuri. Sikiliza, Mahabu ni kaka yako, usisahau, na yeye ndiye atakayekusaidia kupata yote hayo. Unayo haki ya kupata sapoti yake na hutakuwa kijana milele. Hebu fikiria kwanza uzee wako utakapokuwa huna kitu. Hakuna atakaye kusaidia, kumbuka hilo. Usiniambie kuwa unafikiria kuwa ombaomba katika mitaa hii ya hapa mjini au kuwa kama Zakaria anavitaabika na ufundi seremala wake. Tafadhali isiwe hivyo.
Usimzungumzie Zakaria kama hivyo. Najua ni mtu mzuri.
Mtu mzuri anayependa kuahidi na kuharibu mustakabali. Kaharibu mustakabali wote wa Wayahudi. Wanadhani wako sawa, kumbe ni wapumbavu. Lazima waifikirie hilo Nuhu, fikiria hilo kwa makini.
Watu wangu, ni kwa nini mnakatia tamaa rehema za Mungu? Eti ni kwa sababu ya kujaribuni mtihani mdogo? La, kumbukeni ya kwamba Mungu yeye hatuhitaji, sisi ndio tunamhitaji. Kwa hiyo sisi kumkatia tamaa hanidhuru chochote. Kwa kumwasi yeye haitampunguzia chochote, bali sisi ndio tutakaoumia. Una hekima kubwa juu ya hili jambo.
Acha wa ujinga wako wa kujifanya mtume kwa miaka mingi na kuwaburuza watu maskini kwa uongo wako.
Sawa kabisa. Sisi tuna matatizo yetu mengi tu na kila siku tunapambana nayo bila mafanikio. Hakuna anayekuja kutusaidia. Ni kweli kabisa. Kila siku yeye kazi yake ni kuja kupambana na dini yetu tu. Dini yetu hii tunachua ya Daudi. Yeye anakuwa shughuli za kufanya, kazi kuja kutusumbua. Ah, matatizo gani? Ya tatizo si dini yetu wenyewe.
Umeleta aibu ya kujifanya wewe mtume, umeleta aibu ya kuwaburuza watu maskini, umeleta aibu tena aibu sana.
Alafu watu wazima kabisa, mna matatizo gani? Mnamuasi mtume wa Mungu, na juu ya hapo mnamtukana mbele za watu, na kila anachokwambieni ni ukweli usiopingika. Hivi nyinyi mbona mna heshima?
Hata heshima huwa na mwisho wake. Tendo la kujifanya wewe kuwa mtume linakufanya uwe mtenda dhambi. Tupa hiyo fimbo yako ibadilike kuwa nyoka. Lete chuma ukikate vipande viwili kwa fimbo yako, halafu ukikate vipande vidogo vidogo, kisha vifanye heruke juu za nne tofauti. Tupe miujiza, ndicho tunachokihitaji.
Inakubidi ufanye kitu mbele ya hawa watu, kitu ambacho hakijawahi kufanya na mtu yeyote. Kama utaweza kufanya hilo, itabidi sisi tuwe wanafunzi wako.
Ukweli wa nabii hautazamwi wingi wa wafuasi wake. Manabii wengi walifanya miujiza huko nyuma, lakini walisalitiwa na watu wao hapo baadaye. Kila mtu anajua kwamba miujiza hufanyika kwa ruksa ya Mungu, na huwa inakubaliwa hiyo miujiza na wale walioamini tu peke yao. Niko pamoja na wewe. Ukweli ni kwamba hata kama nikifanya hiyo miujiza, ninyi ndio mtakuwa wa kwanza kunituhumu ya kwamba mimi ni mchawi, hatimaye nikanyongwe.
Tafadhali mzee Ndaba, ningeomba uondoke kwenye jua kwa sababu jua kwa sasa ni kali, na inakubidi uajiri mtu wa wanazungumza kwa niaba yako.
Kiukweli naweza kuambia kwamba siwezi kumwajiri mtu mwenye akili zake timamu ili aweze kuongea na huyo mjinga.
Ee Mola, tuhurumie. Nahofia hawa watu hawatakuelewa. Ee Mungu wangu, nimepokea baraka zako, baraka ambazo ziko mikononi mwangu ulizozitoa kwa ajili yangu. Mtoto nilitaka mtumishi wako amekuwa wa kike. Wewe unajua zaidi kuliko yoyote na kwamba mimi nampenda huyu mtoto mchanga kwa moyo wangu wote, na nimeweka kiapo kukamilisha ahadi yako. Watu wa mji huu wametutenga, sidhani hata makuhani kama watamkubali. Nimempa jina Mariamu, ni mhudumu wako, mhudumu wako mnyenyekevu. Huyu Mariamu atakuwa mwaminifu kwako mpaka yale mtume wako IMRAN aliyosema yatokee. Atazaa mtoto ambaye ni MASIHI na itakuwa